Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo hii tuungane na waamini wa Jimbo Katoliki Ifakara ambao wanampongeza Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na kumshukuru Mungu kwa utume wake uliotukuka hadi kufikisha miaka 75 ya kuzaliwa na kustaafu kwa heshima kama askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Anaongoza ibada hii ya misa takatifu ni askofu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Sara Pelaji, karibu tuwe pamoja.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Tuketi. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Agapiti Ndorobo, Jimbo la Mahenge, Mhashamu Askofu Gervas Philbert wa Jimbo la Tunduru Masasi, Waheshimiwa mapadre, watawa, waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Nitamrudishia nini Mungu kwa ukarimu wote alionitendea? Ndiyo wazo kuu la misa yetu ya leo. Tumekusanyika watu wa majimbo ya Mahenge na Ifakara pamoja na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, pamoja kwamba amekuja kwenye sherehe ya jubilei ya masista ambayo kilele chake ni tarehe 4 siku ya Ijumaa. Baba Kardinali mwenyewe pia ni mjubilei, anatimiza au ameshatimiza miaka 75 ya umri. Tumshangilie.
Nia yetu sisi wa majimbo haya mawili kumwalika kardinali na kusema pamoja naye Mungu asante. Kwanza kwa umri huu mkubwa aliyomjalia na utumishi mzuri aliofanya katika maisha yake kama padre, kama askofu na kama askofu mkuu na kardinali wa Dar es Salaam.
Ndugu zangu, kumshukuru Mwenyezi ni wajibu kwa mwanadamu kwa kila siku, kwa sababu hatuna tulichompa Mwenyezi ili tuweze kustahili kuishi hata dakika moja ya maisha yetu. Lakini kwa nafasi kama hii ya miaka 75, sio tu ya kuzaliwa kwangu, lakini pia kwa ajili ya shirika la masista wa upendo wa jimbo la Mahenge la zamani, lakini pia wa jimbo la Dar es Salaam hapo mwanzoni, ni nafasi ya kumshukuru Mwenyezi kwa namna ya pekee. Lakini tunatambua kwamba sisi wanadamu shukrani zetu haziwezi kulinganishwa na ukuu wa neema ya Mungu anayotujalia. Na ndio maana tunapoichukua nafasi ya kumshukuru Mwenyezi kwa njia ya sadaka ya Ekaristi Takatifu, tunaanza kwa kukiri udhaifu wetu, tunakiri mapungufu yetu na kumwomba Mwenyezi kwa njia ya adhimisho la sakramenti hii ya Ekaristi tuweze kumtolea maisha ambayo ni shukrani ya kufaa zaidi kwa siku za mbele. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ninyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Mungu Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Waefeso, sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 14. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunayo ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu utavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwelekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu, ndiye aliye arbuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 5 aya 18 hadi ya 20. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Lakini hakumruhusu, bali akamwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, ukahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana.
Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tunapoendelea na misa yetu ya shukurani kwa Mungu kwa zawadi ya miaka 75 ya umri ya Mwadhama Kardinali wetu, miaka 75 ya utume wa shirika letu, miaka ya kumtukuza Mungu na kumkiri. Tufanye tafakari tukiongozwa na masomo haya mawili tuliyosikia, na hasa katika somo la pili, somo la Injili. Tumesikia somo fupi sana, aya tatu tu, lakini ni ufupisho wa habari ndefu na kubwa sana. Kristo alikuwa katika safari yake, na katika kwenda kwake ametoka katika nchi ya Yerusalemu, katika nchi ya Israeli kwenda nje kwa Wagerasi, sio Wayahudi. Hivyo unaweza kasema wapagani walikuwa hawajapokea ujumbe wake. Alipofika, mara tu alipoteremka kwenye mtumbwi, walipita katika njia ambayo wenyeji wa pale kwa kawaida walikuwa hawapiti. Sababu yake, palikuwa na bwana mmoja ambaye kwa sababu ya kupagawa na pepo wengi alikuwa kana kwamba mfalme wa njia ile, akiwazuia watu wasipite katika matendo yake. Injili inamweleza huyu mtu kwamba usiku na mchana kazi yake ni kulia na kujikatakata kwa mawe. Hakuwa mtu wa kawaida. Mara nyingi walijaribu kumfunga, aliweza hata kukata pingu, hata minyororo. Alikuwa havai, alikuwa basi ni mtu sio wa kawaida. Watu waliogopa kupita njia ile kwa kuogopa bila shaka kuhudhuriwa na mtu huyu ambaye hakuwa kawaida. Kristo anaamua kupita njia ile, yeye na wanafunzi wake, na yule bwana akawaendea mbio. Lakini kwa mastaajabu ya wote, alipofika mbele ya Yesu Kristo alijilaza, akajinyenyekesha, hakuwa tena na ukorofi wowote. Ndipo Kristo anapowaambia wale mashetani wamtoke. Anamuuliza, jina lako nani? Anamwambia, jina langu Jeshi, sababu walikuwa na mapepo wengi. Na anapowaambia mapepo wamtoke, pepo wanamsihi awaruhusu kuingia kwa nguruwe ambao walikuwa karibu wakilishwa na kundi lote la nguruwe zaidi ya 2000 wakatumbukia kwenye ziwa wakafa. Walioshuhudia tukio hili ambalo sio la kawaida walikwenda mjini wakiwapasha watu habari, wakielezea jinsi yule Bwana alivyokuwa ametulia baada ya kuonana na Kristo. Watu wengi wakaja. Baadaye sasa ikawa Yesu alipotaka kwenda kuingia katika nchi ile, endelea na safari yake, kwa kweli wale watu hawakumruhusu. Badala yake walimuomba aondoke, arudie kule kule alikotoka. Kwa sababu gani? Labda ametia hasara, kitimoto kimepotea na vingine. Basi hawakumruhusu. Ndipo somo letu la Injili inapoanza. Na Yesu alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba aongozane naye, lakini Yesu hakumruhusu. Akamwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubirie mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Yule bwana akaenda akapita huku na huko akielezea mambo gani makuu ambayo Kristo alikuwa amemtendea, amemrehemu. Mambo gani? Jambo kubwa kabisa, amemrudishia utu wake. Awali hakuwa mtu wa kawaida. Mtu gani kulia tu na kujikatakata na mawe? Mtu gani utembei na nguo, hukai na wenzako, huwezi tena kutawaliwa na chochote? Hakuwa mtu wa kawaida. Kristo amemrudishia utu wake. Ndiyo hapa ameweza kutulia, na hilo ni jambo kubwa ambalo aliona lazima apite huko na huko akiwatangazia watu Mungu alivyomrehemu. Ndicho tunachokuja kufanya leo, kuja kumshukuru Mungu kwa baraka nyingi alizotujalia sisi watu wa Ifakara, sisi watu wa Mahenge. Mema mengi ametutendea, lakini leo kama tulivyosema tangu mwanzo, tulikuwa tunataka tumtazame zaidi mgeni wetu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, ambaye kwa muda mrefu sana alikuwa kama yule bwana aliyeambiwa na Mungu, aliambiwa na Kristo, enenda kwa watu wa kwenu kawaambie mambo gani Mungu alikutendea. Kwa baraka na neema za Mungu alikuja mara nyingi sana katika jimbo letu. Tutaje kwa namna ya pekee sana kipindi kile kuanzia mwaka 93 mpaka mwaka 95, wakati jimbo la Mahenge tukiwa hatuna askofu. Kila kwenye matukio, kubariki mafuta, upadrisho, ushemasi na mambo na ziara zingine, Baba Kardinali alikuwa tayari kuja kwetu akitueleza nia za Mungu, akitueleza upendo wa Mungu, akituletea baraka za Mungu. Ndipo hapa tuliposema tamrudishia nini Mungu kwa ukarimu wote ambao baba huyu alitufanyia. Hatuna cha kumlipa kwa nguvu zake alizotumia, kwa upendo wake mkubwa. Sisi tumekusanyika leo kusema Baba, asante sana. Baba, pokea chetu tutakachoweza kukupa hasa ni sala zetu na upendo wetu na kuendelea kukuombea Baraka za Mungu zikusindikize katika utume wako, hata kama umemaliza kazi za ofisi za askofu mkuu wa Dar es Salaam, lakini bado ni mchungaji, unahitaji upendo, unahitaji nguvu za Mungu. Hatuna cha zaidi, na mimi sina cha zaidi cha kusema. Kwa niaba ya hawa walioko mbele yako tunasema tu asante sana, na Mungu azidi kukubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Vyote tulivyo navyo tumevipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo katika moyo wa shukrani tumtolee Mwenyezi sala na dua zetu.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana. Pokea ombi letu Baba, pokea ombi letu Baba. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana. Pokea ombi letu Baba, pokea ombi letu Baba. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba.
Ee Mungu, wewe ni makimbilio na nguvu yetu, Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu, tunakuomba sadaka za kukushukuru tunayokutolea kwa ajili ya mapaji uliyotupatia. Umetupatia yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unaja na sifa yetu, lakini sifa hii ni paji lako tunalokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungana kwa furaha. E Bwana, kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki.
Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Fransisko, nami mtumishi wako nisiyostahili, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Sikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema maishani mwetu, kusudi kwa msaada huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama yaondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Bwana Mungu wetu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitupatie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhili zako nyingine. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtazamaji wa TBC1, ni kushukuru kwa kuungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ninaamini umebarikiwa, ninaamini umesali na umemshukuru Mungu kwa utume uliotukuka na maisha ya askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Kwa sasa kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania halina cha ziada. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika. Mimi ni Sara Pelaji, kwa heri kwa sasa.